Leo pia tumekuja kutembelea maeneo ya pleni ya Ruzizi. Hii sio mara ya kwanza tunakuja huku, tunafia kuja huku sana, lakini leo tumekuja na kitu maalum kwa sababu rais wa nchi ameanza kuwakumbuka ndugu zetu waza waza. Ile maoperation ambayo tulikuwa tunafanya saidia wazalendo, tunakuja huku tunapita na maunga na manini kidogo kama itapungua pungua, kwa sababu nchi inaanza kuwakumbuka. Na hapa niko maeneo ya Runingu hapa, na kama jinsi unavyoona, tofauti na jinsi ulikuwa unasikia, unaona mpaka mbuzi ziko zinatembea. Hii ina maana kwamba wenyeji wapo, mpaka watoto wako wanacheza, ina maana wenyeji hapa wapo, hajakimbia mtu Runingu, tofauti na jinsi uko unasikia. Na pleni ya Ruzizi iko salama. Jana ndo tuliamkia kwenye mapambano maeneo ya Mulenge na maeneo mengine mengine Kidote huko ambako tuliendelea kusafisha na mpaka leo kuamkia pia maeneo ya Lemera pia tuligusagusa. Kwa hiyo mambo sio mabaya sana, wananchi hawakimbii, wako imara na wanaendelea na shughuli zao. Sasa katika kila harakati ambazo tunafanya ni lazima tukutanane na ndugu zetu, sababu sisi ni damu, na kama tuko damu moja pia na wazalendo wote ni wazalendo. Unaona, kuna wale ambao wanatumia silaha na sisi pia tunagusa microphone kwa ajili ya kutoa taarifa. Na kiongozi wetu hapa Kanali atakuwa na ujumbe mfupi tu, na ujumbe huu ningetaka aweze kuongea na jamii ya kimataifa ambayo iko inatuangalia. Wakongomani wengi wanajua historia ya Munyarwanda. Munyarwanda gisa alikuja, leo tunamuita Munyamulenge, bo sio sisi, wanajiita Wanyamulenge, na huku tuko katika utawala wa Bafuliru, yote maeneo ya huku wazalendo, ili swala la kubadilisha Munyarwanda kuwa Munyamulenge, nyinyi mnalihitaji? Ni pale pale tunakubaliana nao ama tunalikataa?
Swali hilo tunalikatala kabisa, tunalipiga marufuku. Ni jina ambao walio kamata ya mwingine wa Wafulero wakaenda jipanga eti ni Wanyamulenge, lakini wao ni Wanyarwanda. Hatupendi hiyo jina tena kuisikia kwa watu kama wale wanawaita eti ni Wanyamulenge, ni Wanyarwanda, watu wa Rwanda.
Lakini kuna viongozi wakuu wanawaita Wanyamulenge ndani ya serikali.
Wale ni watu wao, lakini mkongomani rais hawezi kawaite wale ni Wanyamulenge. Anajua gisi ile eneo ni Wanyamulenge walikuwa Wafulero, ile mlima ilikuwa mlima wa Wafulero, Alikuwa aseme eti ni jina ya wale watu wenyewe walitoka Rwanda Wanyamulenge.
Ya Wafulero.
Hapana, wale walifika pale ni walikuwa wanafuata makazi zao za kuchunga ng'ombe.
Okay. Aya, nafikiri ndo pale kila siku nasemaga hivyo na ndo ukweli huu utabaki kuwa hivyo. Afande, mimi nakushukuru sana na pia tunashukuru kwa kuweza kutupokea hapa siku ya leo na makamanda wote.
Asante sana.
Kuhusu swala la encouragement itafika huko.
Okay, asante sana.
Mzalendo yote, lakini nilikuwa na kazia juu ya ile wakati tunaanza kufanya enregistrement ya radi ile wakati mwaka jana tulikuwa tunahimiza mwende babandike, mwende mwandikwe. Wengine wanakataza watu waseme msiende, mbakie nyuma, na ndio liste za kwanza ziko zinatoka kwanza zile wote mwenye kupitaga mule ndio tunaanza tena upya, lakini pia na huku pia watafika.
Okay, asante. Asante sana.
Kwa hiyo ndugu zangu, mko wengi wote mtapokea ni encouragement iko na kuwa ni ile tu kuwa pozi.
Naitwa kwa majina ya Colonel Mazimo na Manga wa mvuma ya Copad Bar GEP inayoongozwa na General Mpara Nibwe Ngalulira.
Ndio, kwa leo tuko hapa Runingu, unaweza kutuambia wakazi wa Runingu wako katika hali gani?
Wakaaji wa Runingu kisha kupokea jeshi la wazalendo wanayo furaha kubwa kwa ajili wamepokea watoto wao, hawana tatizo lolote, hakuna problem kati ya jeshi la wazalendo na population ya Runingu.
Ndio, baada ya nyinyi kuingia hapa Runingu, M23 ilitoka na kujielekeza mpaka pale Sange ama ambapo wanapatikana. Ningetaka tujue watu wanasema kwamba Runingu watu wako wanakimbia, hali ya usalama iko namna gani kwa ngambo yenu nyinyi wazalendo?
Hali ya usalama kwa ng'ambo yetu si wazalendo na population ni sawa, hakuna mtu wa Runingu mwenye iko na kimbia. Tangu jeshi la wazalendo limekaba mji wa Runingu, na population imefurahi sana, na zingine mingine zenye haziyakabiliwa na jeshi la wazalendo wako wanalia na kusema kama wanayo hamu ya kupokea watoto wao wa wazalendo wakuye wakomboa.
Kwa hiyo M23 iko pale Mikamba kwa sasa. Kwa hiyo mpango wenu mnataka kumuondoa pale wakati gani?
Kwa ngambo ya jeshi ya wazalendo, sisi tuko tayari kwa saa yoyote, kwa dakika yoyote, na nguvu ziko, tunaweza tukawakadirie pale tukawatoshe katika eneo ya Mikamba hadi tuwatoshe katika Kongo yetu.
Ndio. Tunashuhudia vita Point Zero, wazalendo wanapigana Point Zero, na hapo jana na juzi tumesikia kwamba Mlenge nako pia kuliweza kuwashwa moto, wazalendo walipiga adui kule, lakini nyinyi hapa hamjaanzisha vita. Kwa hiyo nyinyi mnasubiri nini?
Kwa kweli gisi mnavyoviona wa vijana wako na hasira kubwa kwa kusikia wenzao wamewasha moto maeneo zenye wako nazo, lakini ngambo ya barabara sisi tunafunga mikono. Wa vijana hawasikii vizuri sana, wako na hamu ya kupiganisha adui hadi wamuondoe pale.
Kwa hiyo nini sasa tuchunge kwenu kama nyinyi wazalendo?
Mchunge tu muda kidogo, mtasikia matokeo.
Ndio. Kuna miundombinu ya viongozi wa wazalendo ambao wanaoteuliwa katika jimbo la Sud Kivu, hasa hii ya ambayo imemchagua Ngoma Nzito kama vile Commander Fox wa wazalendo. Wewe kama vile koloneli ambaye umeunga mkono Jenerali Mpara kwa sasa ambaye umewakilisha hapa, wewe umepokeaje hizo jumbe za kuteuliwa kwa Ngoma Nzito?
Hiyo ujumbe tumeipokea vizuri sana na tumefurahia. Zamani wazalendo walikuwa kila mtu alikuwa grupe yake, walikuwa wakipiganisha mmoja mwingine hataenda msaidia, lakini kwa leo gisi wameunda ile muundo mmoja, tumefurahia sana na ndio gisi tuko na nguvu za kutosha.
Tunasikia kuna wazalendo ambao baada ya hiyo muungano kuundwa, kuna wale ambao wamepanda Kisanga na kuna wale ambao kwenye bara nambari 5 na wengine wako sehemu fulani. Je, nyinyi kama hapa Runingu mmeteuliwa kwenda upande gani?
Sisi wenyewe wako hapa Runingu tumeteuliwa kwenda ngambo ya plain, tutafuata ngambo ya mai mto RUZIZI.
Na tukizungumza sasa kuhusiana na utaratibu ambao uko unafanyika sasa hivi, serikali imeweza kutoa motisha ikiwa ni prix ya encouragement kwa wazalendo. Kwa upande wenu huku uwanja wa vita, kuna chochote ambacho mtakuwa mmekwisha kukipata au bado?
Sisi wenyewe tuko kwenye uwanja wa vita bado hatuyapata, lakini tunayo nia ya kusema kama muda kidogo itatufikia na sisi.
Lakini taarifa tayari zipo.
Zipo taarifa hizo.
Na
Je, viongozi wamekuja kuwaona na kuweza kuchukua orodha ya wanajeshi wenu?
Tayari wako wanafika na washabeli.
Kuna ujumbe gani ambao kabla ya ujumbe, ushirikiano kati ya wazalendo na jeshi la FARDC upande wa barabara ukoje?
Upande wa wazalendo hapa kwa barabara na jeshi la FARDC antoka kuna tatizo lolote, tuko salama na tuko tunatumika kazi moja.
Wananchi labda wangetaka kusikia ujumbe, message ambayo unaweza kuituma kwa republiki yote nzima, pia hata kwa rais wa nchi, una message gani yenye unaweza kuilancer sasa hivi?
Ujumbe au message yenyewe naweza tumana kwa rais wa nchi, tunashukuru sana kwa gisi amejitolea na kutusukumia jeshi mpya ya kuya kutuunga mkono ili tumuondoe adui katika eneo yetu ya Kongo.
Okay, asante, tunashukuru sana.
Jambo jambo Bwana Rajabu, wasemaje? Sawa. Wewe ndio unasema ni mzee wangu Wasuma. Habari ya studio, habari ya mkewe ya jambo, anaendelea vyema, lakini na si bado tupo, nimetoka kusikiliza hapa saa 6 namna gisi unavyotuchambulia na kutuonesha na kutuambia namna gisi vikosi vyetu vya Jamhuri ya Kongo vinaendelea kusimama vyema kuna kuonja mapambano. Sawa, tunashukuru kwa kutuhabarisha habari kama na hizo, ni jambo la kheri na jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nataka nikuambie tu na hichi labda unaweza ukakifanyia kazi ukifikishie watu. Ninasikitika upande mmoja kwa sababu huko unapunguza miaka. Haya maandalizi ya vita hii haikuanza juzi, eti wao mwaka mmoja wako wanajiprepare Minembwe. Hapana, Minembwe ile ilikuwa ni nchi ndani ya nchi ingine ile. Ile Minembwe ulisikia wakina Azariasi, wakina Deogratias Bugera, wakina Kagame walililia sana Minembwe.
Azarias, zama za Kabange huyu kama ndo Hippolyte Kanambe laanatullahi alaihi, walimsitiza sana ili awatilie saini kunako kijibarua ya kuwathibitishia kwamba Minembwe inakuwa territoire. Lakini kupitia umoja wa watoto wa Kongo hususan wa vijana wa mashariki ya Kongo, ili jambo walilipinga mapema, na hizi vurugu vurugu za hapa na pale zilisababisha waokope, waseme hapana, kwa sababu sisi tumenunua moto, tuko deja na silaha na hao nao wameshakuwa na silaha. Kwa hiyo tukipima tu kujitangaza kuwa Minembwe inakuwa territoire, na wakati Minembwe iko mterritoire ya Fizi, kipande kimoja kiko ngambo ya Mwenga na kingine kiko ngambo ya Fizi na kingine kiko ngambo ya Uvira. Tutakuja kujichokozea moto ambao tutauweza. Na Kabila kawa na wachenga chenga na mpaka gisi muhula wake ulikwisha, madaraka yakamuishia. Aliondoka bila kuwatilia saini kwa kile kijikaratasi cha kuwathibitishia kwamba Minembwe ni territoire. Sasa maandalizi yalikuwa ni makubwa sana, na kitu ambacho kingine kilikuja kuchangia sasa pakubwa na kuwapa sasa silaha ya kuthibitisha kama kweli hii ipo siku hii nchi itaigabua. Na wenye watakayoanza kuigabua hii Kongo, maandalizi yote yalikuwa yanaandaliwa ni huko huko juu. MONUSCO wakati iliingia hapa Kongo, kumbuka kipindi kile ndio ilirenforce sana. Unakumbuka ndege ambazo zilikuwa zinafanya mizunguko kwa siku zilikuwa zinakwenda Minembwe mara ngapi? Ndege 6, ndege 10 zinasomba vitu hapa Kiromoni, zinapeleka huko juu, zinateremka. Waliandaa kila kitu, walikuwa wanawapelekea silaha, wanawapelekea risasi, wanawapelekea chakula. Walikuwa na uwezo kurimbikiza chumvi ya kupikia chakula, chumvi ambayo unaweza kuitumia hata miaka 50, miaka 60. Chakula c'est la même chose, madawa wako wanapelekewa. Ilikuwa na baki tu siku ikifika tu basi vitu vinaripuka. Wako na mahandaki ambayo zimejengwa ziko chini ya ardhi, zimejengwa ziko handaki special, make zimejengwa kwa simenti, kila kitu, majani yanaotea juu. Mtu anaweza kaingilia hapa akachomokea hata Kavimvira, huko chini kwa chini. Sasa hivyo vitu vyote vinaomba kweli ni watu tuwe na stamina, tuwe na uvumilivu, watu tusipaniki. Habari ni nyingi katika mitandao hapa. Ninaona kuna mtandao ambao unaonyesha kwamba eti kuna vikosi vya Ufaransa vimeingia, vimeshukia kwa airport ya Kisangani, wanakuja kujiunga pamoja na jeshi. Wanasema takriban wanajeshi wa Ufaransa 5,000 wanakuja eti waje wasaidiane na serikali ya Kongo kwa kupiga M23. Eske sisi tuna uhusiano mzuri na Ufaransa? Ufaransa ndio inasaidia Rwanda. Na hii mitihani yote, misukosuko na shida ambazo zinatukumba sisi hapa, nyingi za hizi shida ni kutokana na Ufaransa na wasaidizi wake. Sasa Mfaransa tena atoke tena upande wa Kagame aje upande wetu. Sawa, kuna kwa siasa inawezekana, lakini ujio wa Ufaransa katika Jamhuri ya Kongo sisi kwetu hatuutizami kwa jicho lizuri, tunautizama kwa jicho lingine. Haitakuwa sasa ndio kuja kuthibitisha sasa balkanization ya Kongo. Hiyo ni point d'interrogation na kuuliza kwanza swali. Bo, kama utakuwa na la ziada na wewe unaweza ukaniambia, mzee hapana hiyo, basi. Lakini nilitaka ubadili kauli ya kusema kwamba mwaka mmoja, wako na miaka MONUSCO tumefanya nayo miaka 20 tuko nayo hapa Uvira na sehemu za mashariki ya Kongo. Si wanatoka juzi juzi hapa. Hivi hawana wako na miaka mingapi wanatoka Mkongo? Lakini wamekunguta miaka 20. Sasa uangalie maandalizi ya miaka 20. Miaka 20 wako wanawaandaa wa jamaa, wako wanawaandaa, wanawapa kila kitu. Wanakwambia no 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 Banyamulenge no job. Ndio kunasema no Ngunda no job. No Mutebuzi no job. Hayo yote walikuwa wanayafanya, wanayajua, kwa sababu pindi mtapompiga Laurent Nkunda, mtapompiga Mutebuzi, mtapiga Banyamulenge, basi wao kazi kwao itakuwa imeisha. Sasa ndio unakutana sasa waliandaa kila kitu juu ya kutaka mpaka hili jambo litimike. Sasa Mungu huwa anafanya yake, wewe mwanadamu utapanga na Mungu anapanga yake. Leo sasa leo unatuambia Mulenge wanapigwa na leo mapambano ni makali Lemera. Kidote huko watashuka, washuke washuke nao. Basi alhamdulillah, tuache Mungu tuone nini atatenda. Sawa, nashukuru bwana, lakini usipunguze miaka, uambie watu maandalizi yamechukua muda wa miaka mingi sana, na MONUSCO ndio ilikuja kuwa renforcer, kuwapa kila kitu.
Na kusalimu tena vraiment papa journaliste wetu Baraka1 TV, Papa Ngwasuma, na mimi nasalimu kila wakongomani wetu wote wa nchi yetu. Na wasalimu kabisa. Mwenyezi Mungu awachunge kila fasi kwenye muko.
katika nchi yetu ya Kongo. Unajua, kama mnaona hii vita ya Kongo haiishi, Amerika iko na chunge, angalie Tshisekedi ataamua nini, ataamua nini. Narudia tena, mimi nasalimu kila bandugu yetu Bakongomani. Mwenyezi Mungu awachunge na kuwalinda mwinchi yetu ya Kongo kwenye muko mkila province. Mwenyezi Mungu awachunge. Pia nasema Mwenyezi Mungu akuchunge papa journaliste wetu Baraka TV, Papa Ngwasuma, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kimoja nataka kusema Bakongomani bakijue, kama unakuta vita Kongo haiishi ni juu ya nini? Amerika iko naangalia tu Tshisekedi musanse gani? Unaona Tshisekedi na Amerika balipatanaka juu ya minerais yetu a 100%, 50 ya Amerika, 50 ya Bakongomani. Amerika aliitikaka, lakini siasa yenye Amerika iko nayo banajikuta gisi banapasha exploiter minerais ya Congo haiko njo vile gisi baliitika. Amerika kamate 50, Bakongomani 50. Amerika haiko pale, alisinyeme haiko pale. Juu ya nini? Banajua baliexploiter minerais je ya Congo mu niveau gani, wakati baliweka Kagame mbele juu Kagame ni mutu wabo. Amerika inajua Kagame ni mutu wabo, na Amerika kuéliminer Kagame hailombe semaine, lakini banajua Kagame ni mtu wabo, banasema naye na ni robo yabo, na gisi baliexploiter minerais ya Congo gisi balipendaka kupitia Kagame ni tofauti na gisi banasigner, ni tofauti na gisi Amerika inasigner abo na Tshisekedi. Banapiga calcul, tuliexploiter minerais ya Congo je, wakati tulimweka Kagame mbele, soit tuliexploiter minerais ya Congo soit à 100% ilikuwa mwe soit 70% et de deux hivi tunaitika 50% ya Bakongomani na shi Amerika 50% hatutapata kitu. Ndio maana unakuta Amerika iko natia tena Tshisekedi mbele, Amerika iko natia Kagame mbele, achokoze chokoze Tshisekedi mpaka Tshisekedi aende mwakili ya Amerika juu ya minerais. Unaona hii, ukisikia sema Kagame habamukamate, Kagame habakumpiga, Amerika inashindwa kukamata Kagame. Amerika ayo ndio inatia inamtia Kagame mbele, atingize Tshisekedi mpaka Tshisekedi naye aitike selon mawazo ya Amerika kuexploiter minerais tofauti na accord yenye balisinyaka ya 50% ya Amerika na 50% ya Bakongomani. Amerika anajikuta hatapata kitu na hakukuwa na exploiter minerais ya Congo vile wakati wanatia Kagame mbele. Donc mwenye atajije kusudi Kagame amaliziki na Kongo ipate amani ni Tshisekedi yeye peke nyuma atajije musanse gani akiitika Amerika exploite minerais ya Congo gisi bako banapenda pale, njo bataéliminer Kagame. Amerika itamuéliminer bien juu Amerika ilisha tumika na Kagame muda mrefu, sasa inabidi bamuéliminer sasa, lakini abatamuéliminer vile vile, isipokuwa tena Tshisekedi anaitika nabo Amerika exploite selon gisi banapenda tofauti na gisi balisigner.
Tofauti gisi Etats-Unis ilisigner na Congo 50% yenu Amerika na 50% yetu Bakongomani. Amerika iko pale, ndio maana inanyamaza, ndio pale kwenye Amerika inanyamaza kimya, unaona vile mpaka yeye peke Tshisekedi aamua kusema mimi nataka hivi na hivi na hivi, Etats-Unis mwanze kuexploiter hivi na hivi, pale ndio tasikia Kagame haiko pale, ndio mtasikia Amerika inaéliminer Kagame ile tu. Bila vile hii vita itafanya tatu za 4 5. Hii nakwambia mpaka tu kwenye Tshisekedi ataitikaka Amerika iexploite gisi iko napenda, tofauti na accord